Asante Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, asante, ndiyo Yesu, asante Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, utuaibishi, ndiyo Bwana, utuachi. Asante Bwana, ndiyo Bwana, autuache, ndiyo Bwana, auiaibishe kanisa lako, ndiyo Bwana, auache utumishi wako wakaangaika. Ndiyo Bwana, tunakushukuru. Ndiyo Bwana, yale mabaya umeondoa mbali. Ndiyo Bwana, ule uovu umeupeleka mbali. Ndiyo Bwana, yale mabaya umeyaeusha. Ndiyo Bwana, ile uovu umeutoa. Ndiyo Bwana, yale makosa umeyagaili kuruhusu mabaya na uovu. Ndiyo Bwana, umeondoa mabaya. Ndiyo Bwana, umeondoa hukumu. Ndiyo Bwana, umeondoa mauti. Ndiyo Bwana, umeondoa magonjwa. Ndiyo Bwana, rehema yako imekuwa juu yetu. Ndiyo Bwana, rehema zako zimekuwa juu ya maisha yetu. Ndiyo Bwana, ile ghadhabu umeiondoa. Ndiyo Bwana Mungu wa majeshi. Ndiyo Bwana Mungu mwenye nguvu na uweza. Ndiyo Baba, tunakushukuru. Asante, asante, asante. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, sitomaliza vibaya. Adui anayepambana vibaya juu yangu wakati za mwisho, Baba, sitamaliza kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, asante Yesu, asante, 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 asante. Ndiyo Bwana, yale mabaya yamepinda, yametoweka. Ndiyo Bwana, adui aliyeinuka kwa ajili ya kutuangusha, Baba, ameshindwa kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana, neema yako imekuwa kuu juu yetu. Asante Bwana, umekuwa baraka na nguvu yetu. Asante Bwana, umetutetea kwa namna isiyo ya kawaida. Asante Baba, hakika tunasema asante. Yatakaraboshetekenere karaboshapa. Asante Baba, naomba niseme asante, naomba nitukuze na kulinua jina lako. Yale maovu umeyatoa Bwana, asante. Mabaya umeyapaisha mbali, asante Yesu. Baba, au kuruhusu yandaraboshetekendaraba. Baba, unatubariki, watupa imani thabiti ya kushinda, watupa imani thabiti ya kusonga mbele, watupa imani thabiti ya kufaulu, watupa imani thabiti. Asante Roho Mtakatifu, asante malaika wa Bwana, asante Mungu mwenye nguvu. Baba, nakutukuza, sema asante. Yatakaraboshetekenderekaraba. Asante Bwana, asante. Mungu ni mkuu sana. Perikarabosata, asante Bwana, asante Baba, na katika jina la Yesu, asante. Ah, Baba, utakuwa mwema juu ya mama huyu, utakuwa mwema juu ya kaka huyu, utakuwa mwema juu ya baba huyu, utakuwa mwema. Asante Yesu, kwenye kazi zake, afya, biashara, ndoa yake, Baba utakuwa mwema. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye neema, na katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen. Amen. Piga Yesu makofi. Naomba ukae, naomba ukae. Mungu akubariki sana. Miongoni wa watu ambao wanastahili kubarikiwa, na wewe ubarikiwe kweli kweli, kwa namna ambavyo waipenda nyumba ya Mungu, waipenda kanisa na wapenda kuhudhuria ibada. Umechukua hatua ya kuja katika hali ya hewa, lakini umechukua hatua. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba ufungue kitabu kile cha Marko. Chukua Biblia, fungua kitabu kile cha Marko. Marko ile sura ya 14. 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 Tumefika na ule mstari wa kwanza. Marko ile sura ya 14 na ule mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa: baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyochachwa. Wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa ila na kumuua. Kwa maana walisema, isiwe kwa wakati wa sikukuu, Isije ikatokea ghasia katika watu. Mstari ule wa 3. Naye alipokuwa Betania, nyumbani mwa Simoni Mkoma, nyumbani mwa Simoni Mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha maramu na nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza maramu namna hii? Maana maramu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu maramu kwa ajili ya maziko. Amina nawaambieni, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hii na hili alilolitenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Amen. Natamani unisikilize vizuri. Huyu Biblia imeandikwa, palikuwa na jamaa mmoja anaitwa Simoni Mkoma. Simoni Mkoma. Simoni Mkoma katika hali halisi alikuwa na udhaifu wa ukoma. Ni mtu ambaye alikuwa ana udhaifu wa ukoma, lakini alipata neema na fursa ya kumkaribisha Yesu na kumleta hadi nyumbani kwake ili waweze kupata chakula pamoja. Ili waweze kupata chakula pamoja. Na alipomkaribisha Yesu, Yesu alipata fursa ya kuingia nyumbani kwake. Naye Yesu hakuenda peke yake, alienda pamoja na wanafunzi wake hadi kwa Simoni Mkoma. Walipofika kwa Simoni Mkoma, walikula chakula pamoja, na ilivyo desturi ya Waebrania, mtu mwenye ukoma alikuwa aruhusiwi ama astahili watu kukaa pamoja na yeye, watu kuungana pamoja na yeye. Lakini siku hiyo ilishangaza watu, kuhani mkubwa kama Yesu amekubali na kwenda kwenye nyumba ya mkoma ambaye ni Simoni na kula chakula pale. Katika mji wa Betania alikuwepo mwanamke mmoja ambaye mwanamke anaitwa Mariamu. Huyo mwanamke kwa hali halisi ya maisha yake alikuwa ni kahaba. Sijakupa somo langu maana yake. Naomba andika kichwa cha somo langu kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa kitu. Ni heri umalize vizuri kuliko kumaliza vibaya. Labda ndo nilikuwa sijakupa somo. Yaani ni heri umalize vizuri kuliko kumaliza vibaya. Maliza, andika tu basi, maliza vizuri. Maliza vizuri ama neema ya kumaliza vizuri. Utaangalia namna utakavyoiweka. Neema ya kumaliza vizuri. Utaangalia namna utakavyoiweka. Neema ya kumaliza vizuri. Na hii nimeongea sana tena sana, nikaongea kwamba nguvu kubwa ya shetani anapigana hatua za mwisho. Shetani anaweza akakuacha ufanye kila kitu unavyoweza, lakini ukifika kwenye hatua za mwisho za wewe kufaulu, hapo ndipo anainua vita. Ukifika hatua za mwisho za wewe kushinda, anakuletea ulegevu, anakuletea uvivu, anakuletea hali ya kukata tamaa na hali ya kuchoka.
Yaani siku zote shetani anamfight mtu hatua za mwisho. Anapoona ya kwamba huyu mtu anaenda kuingia kwenye muujiza wake, I mean muujiza wa aina yoyote, anaenda kuingia kwenye muujiza wake wa ndoa ama wa kupata mtoto ama wa kazi ama wa kuinuliwa ama muujiza wowote wa kumtambulisha kwa ajili ya hali rasmi ya kimaisha yake, hapo ndipo shetani analeta vita kwa kiwango kikubwa. Hapo ndipo shetani anainua vita kwa ajili ya kumfight yule mtu, anainua vita kwa ajili ya kumvunja tamaa mtu yule, na akate tamaa na arudi nyuma kabisa tena mwanzo, aanze upya tena. Kwa hiyo tunataka tupake nguvu ya kumshinda adui wakati za mwisho ili tumalize vizuri. Na huu tuko mwezi wa mwisho ambao tunataka tumalize vizuri ili tuanze mwaka kwa ushindi na utukufu. Sasa huyu mwanamke katika mji wa Betania, unajua Betania ni karibu na Yerusalemu. Ya, Betania ilikuwa ni kama Betania na Yerusalemu ni kama unaweza ukatoka hapa Buhongwa unaenda Usagara, ni kama unatoka Buhongwa unaenda Usagara. Sasa huyu mwanamke alikuwa anaishi katika mji wa Betania, na lakini alikuwa na desturi, nisikilize vizuri kwa makini sana, amen. Alikuwa na desturi ya kutoka Betania kwenda Yerusalemu kwa ajili ya kufanya ukahaba. Katika hali halisi huyu mwanamke malaya, alikuwa ni kahaba na alijiuza kwa muda mrefu sana. Alifanya ukahaba kwa muda wa kutosha. Alikuwa akitoka Betania anaenda Yerusalemu anafanya ukahaba. Lakini jambo la msingi na kitu ambacho kinanibariki juu ya mwanamke, katika ukahaba wote aliofanya alikuwa anawekeza. Hakuwa yule mwanamke kahaba wa hali ya kawaida, hakuwa kahaba wa makahaba ambao hawana vitu vya thamani. Alikuwa ni kahaba ambaye anajipenda, anajiremba, anavaa vizuri, na alikuwa na vitu vya thamani vya kutosha kwa ajili ya ukahaba wake. Kihistoria ukisoma Biblia vizuri, huyu mwanamke ni dada yake na Lazaro, huyu marehemu Lazaro aliyefufuliwa na Yesu, ndio dada yake na huyu mwanamke, ni kaka yake na huyu mwanamke. Ina maana ukahaba ambao mwanamke alikuwa akiufanya ilifanya hadi ndugu zake wakate tamaa kwa ajili yake. Walijaribu kumshauri na kuongea naye kwa ajili ya ukahaba wake, lakini hawakuweza. Dada yake pia Martha alijaribu kuzungumza naye, lakini hakuweza kwa ajili ya ukahaba wake. Aliendelea kuwa kahaba na alifanya ukahaba kweli kweli. Amen. Na alifanya ukahaba kweli kweli. Biblia imeandikwa siku moja aliposikia habari Yesu yupo kwa mtu mmoja anaitwa Simon. Alipopata tu taarifa ya kwamba Yesu ameingia kwenye nyumba ya Simon, aliposikia hiyo taarifa, haikuwa kazi rahisi kwa huyu mwanamke kahaba kwenda moja kwa moja na kumfesi Yesu na kuongea naye. Lakini kitu ambacho kilimtia moyo na akaona aende kuongea na Yesu ni pale ambapo alijiuliza maswali. Simoni ni mkoma, na kama ilivyo desturi ya Kiebrania ama ya Waisraeli, haiwezekani kuhani mkubwa akae mezani na mkoma ale. Alipoona kwamba kama huyu amekubali kwenda kukaa na mkoma na kula naye sahani moja, inawezekana hata na mimi ninaweza nikaenda na akanielewa na akanisikiliza. Unajua, na ndio maana kwenye maisha jifunze kitu. Kuna vitu ambavyo unaweza ukashindwa na ukata tamaa, lakini uangalie waliyeshinda ama waliyefaulu ni watu ambao hawana sifa kama ya kwako. Ni watu ambao sifa yao na CV yao ukijaribu kuiangalia ya kwako inazidi, lakini wao walichukua hatua ya kumwendea Yesu na hali walionayo ya kimaisha yao, kwa maana CV ya huyu mkoma astahili kumkaribisha Yesu nyumbani kwake. CV ya mkoma astahili kukaa mezani pamoja na Yesu na kula chakula, lakini alichukua hatua ya kumfuata na kumkaribisha, na Yesu alienda. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba kuna aina fulani ya watu wako tayari kukubali kupambana na kwenda kwa Mungu na wakafaulu. Wakati wewe una sifa nzuri ambayo una vitu ambavyo umewahi kuvifanya kwa Mungu, unaweza ukaenda na ukamuuliza Mungu na ukamwomba Mungu, Mungu akakusaidia.
Huyu mwanamke aliposikia ameenda kwa Simoni mkoma, hapo ndipo naye akachukua advantage ya kusema na mimi nitaenda. Kama ameenda kwa mkoma inakuwaje? Na mimi na ukahaba wangu lazima niende pale. Baraka kubwa, ukahaba huyu mama haukuwa ni ukahaba wa kawaida, alikuwa ni kahaba mwenye kujijali, kahaba mwenye kujipenda, na amefanya ukahaba kwa muda mrefu, amefanya ukahaba kwa muda wa kutosha, amefanya ukahaba si yani ni ukahaba ambaye karibuni mji mzima wa Betania walimjua huyu mwanamke ni malaya. Yerusalemu walijua huyu mwanamke pia ni kahaba. Hakuna ambaye kumjua CV ya huyu mwanamke. Kila mmoja alijua CV ya huyu mwanamke ni kahaba. Historia yake walijua kila mmoja. Na kwa bahati nzuri alichokuwa anakipata aliwekeza, alikuwa na akiba ya kutosha. Biblia imeandikwa alikuwa na mafuta ya maramu, ni mafuta yenye thamani. Thamani katika ukahaba wake alivyofanya, alikuwa na vitu alivyowekeza vya thamani. Na alipopata taarifa hiyo Yesu yuko kwa Simoni, moja kwa moja alienda kuchukua vitu vyake vya thamani alivyoutunza muda mrefu, akamfesi, akaingia mpaka kwa Yesu Kristo. Alipoingia, alipoona tu Yesu ameketi pana, yeye akaingia, akapasua, akaanza kumwaga mafuta kwenye miguu yake, akaanza kuyafuta na nywele yale mafuta, akaanza kuyafuta futa huku analia, anatoa machozi. Amen, nisikilize vizuri. Anatoa machozi, mwanamke analia, anampanguza Yesu kwa nywele zake ndefu na nzuri. Wale watu waliangalia vitu vitatu juu ya yule mwanamke. Namba moja, walimjua ni kahaba, na kama ni kahaba, inakuwaje Yesu aruhusu huyu kahaba kumfuta na nywele zake? Ikaanza kuwapa mashaka kwa ajili ya Yesu Kristo. Swala la pili, wakajiuliza inakuwaje mafuta yenye thamani kubwa, mafuta yenye thamani kubwa, Yesu anakubali yapakwe kwenye miguu yake, asiruhusu huyu mwanamke waende wakayauza yale mafuta ili angalau wakawape maskini mafuta yale wayatumie. Ikabidi wajiulize maswali. Sa, mtu ambaye alijiuliza maswali zaidi ni Simoni. Simoni akajiuliza maswali, laiti ingelikuwa huyu jamani nabii kweli kweli, na angeliweza kujua huyu mwanamke ni mwanamke gani. Unajua kitabu cha Marko hakijafafanua vizuri, lakini ukiangalia kwenye vitabu vya Mathayo 26, naomba utasoma Mathayo 26 mstari 12, utasoma vitabu vyote hivyo. Mimi nataka nikupe pointi za msingi kwanza hapa. Utaenda kusoma vizuri Mathayo 26 kuanzia mstari hata wa kwanza ili uendelee. Nitakupa pointi za msingi. Simoni akasema moyoni mwake kwamba laiti huyu jamaa angelikuwa ni nabii kweli kweli, angelimjua huyu mwanamke ni nani anayempaka mafuta. Yesu akasikia yale ambayo Simoni anayazungumza ndani ya moyo wake. Ikabidi Yesu amuulize Simoni hivi, kulikuwa na watu wawili walikuwa wanadaiwa deni yao. Mmoja alidaiwa sijui ilikuwa ni 50, mwingine alidaiwa kama sikosei 50 kwa senti 50, mwingine senti 5, mbili sijui mbili kwa 20. Alipokuwa wakidaiwa wote wawili, baadaye yule mwenye deni akawasamehe wote wawili. Kati ya huyu aliyekuwa anadaiwa kubwa na huyu aliyekuwa anadaiwa ndogo, nani atakayebarikiwa ama atakayempenda huyu jamaa aliyowasamehe zaidi? Simoni akajibu akasema, hakika huyu aliyedaiwa kubwa atampenda huyu jamaa sana na atabarikiwa sana, maana amesamehewa deni kubwa. Alipoongea hivyo, Yesu akamwambia, nilikuja nyumbani kwako au kunikaribisha kwa kunibusu, lakini mwanamke amebusu miguu yangu toka nilipoingia hapa. Nilipokuja nyumbani kwako au kunipa maji ninawe miguuni, lakini mwanamke amenifuta miguu yangu kwa nywele zake na machozi yake. Nini maana ama Yesu aliongea mfano wa deni, watu wawili wamedaiwa deni, moja kubwa mwingine ndogo, alafu baadaye wakasamehewa wote. Alikuwa anajaribu kuongea na Simeoni kwamba mimi mwenyewe atakuja nyumbani kwako, sistahili kuja nyumbani kwako kwa sababu we mwenyewe ni mtu mwenye tatizo la ukoma, lakini nimekubali kuja kwako na kula pamoja na wewe na matatizo yote ulionayo. Na hii ndio watu tunaweza tukajifunza kitu, usihukumu mtu mwingine wakati wewe mwenyewe hujielewi. Simoni alisahau, alipoona Yesu amekuwa pamoja na yeye akaanza kujiona na haki, wakati Yesu pia amekuja kwa kumrehemu tu ili aweze kumtakasa, maana yeye naye pia ni makosa Yesu kuingia kwake. Lakini hakuweza kuelewa hilo. Akamwambia, basi nataka nia yangu kubwa ni nini? Nia yangu ni kubwa ni huyu mwanamke ambaye amekuwa kahaba muda mrefu, amekuwa mtu asiyefaa muda mrefu. Inafika hatua kile ambacho amekitenda muda mrefu anataka akiache. Ndio nataka kwenda kwenye main point yangu ambayo nafundisha. Nakupa mifano yote, lakini nataka nikupe point kubwa ambayo naitaka kwenye maisha ya mwanadamu. Ni historia ya huyu mwanamke ambaye ni kahaba. Amefanya mambo yasiyofaa kwa muda mrefu, na kwa namna moja ama nyingine aliona kama faida. Kwa namna moja ama nyingine aliona kwamba ndiyo maisha yake. Lakini imefika hatua anaona hili ambalo analitenda bila Yesu si sababu, si faida, ni bure. Amepambana muda mrefu, anaona si faida, anatafuta namna ya kubadilisha CV ya maisha yake. Anatafuta namna ya kuiondoa ile kashfa yake ambayo alikuwa nayo, ili hatimaye angalau awe na sifa nyingine nzuri ya maisha yake. Na jinsi ambavyo anaitafuta, anaangalia namna ambavyo itakavyokuwa. Anaona ni heri nikimbie kwa Yesu na kila ambacho nilikipata katika vitu fulani, ili niende nimalize vyema kwa ajili ya maisha yangu. Na huyu mwanamke anabarikiwa naye, akaenda moja kwa moja, na alipopeleka vitu vya thamani kwa Yesu alikuwa navyo, na hatimaye akafanya action kama alivyofanya Yesu, alibarikiwa naye zaidi kuliko makosa ya Simoni alivyotenda ya kumwona huyu mwanamke ni mwenye makosa na Yesu amekosea. Ilimfanya Simoni nyumbani kwake Yesu akuendelea kuishi tena nyumbani kwake. Yule mwanamke aliondoka na Yesu hapo hapo nyumbani mwa Simoni akienda nyumbani kwao. Angalia maisha ya huyu mwanamke alivyoishi ya muda mrefu ya mateso na ukahaba. Angalia maisha ya CV ya watu walimjua mwanamke, lakini hatimaye ya mwisho ameondoka, anaachana na mambo yake yale. Si kwa tunajua CV ya kahaba, hatimaye labda anaweza akamaliza kwa kupata ukimwi, anaweza akamaliza kwa magonjwa yasiyofaa, anaweza akamaliza kwa kuwa mtu ambaye ni wa bure, hana maana na chochote, lakini mwisho wake anamaliza akiwa na Kristo ndani yake. Na zaidi ya yote pale ambaye inanibariki pale kwa Simoni, Yesu akuendelea kuishi pale, alimtoa yule mwanamke alienda naye Yesu mpaka kwao. Kaka yake Lazaro ambaye alizoea kumuona dada yake hakienda na wanaume wasiofaa nyumbani kwao, hakienda na wanaume ambao ni mawara wake. Siku hiyo alishangaa, alipoangalia akaona ni nani ambaye anamshika huyu mke wangu dada yangu mikono. Na alipoangalia akaona ni mtu ambaye nyuma yake kuna watu wengine wanaongozana naye. Akamletea Yesu kwenye nyumbani kwao, akamweka Yesu. Na alipomleta Yesu, Yesu aliendelea kuishi pale kwenye nyumba ya kina Lazaro. Sababu aliyemleta Yesu nyumbani kwao ni nani? Ni Mariamu. Sasa hebu nisikize nikwambie jambo la msingi. Angalia mwisho wa huyu dada, alionekana afai mbele ya kaka yake.
Alionekana afai mbele ya dada yake. Sasa angalia hatua zake za mwisho ambazo amekuja kuzipata kwenye maisha yake. Kwa nini? Alipata ufunuo wa kujua kwamba katika yote ninayafanya lazima iwe na mwisho wake. Na nataka sasa hapo ndio nielewe vizuri. Chochote kile ambacho mwanadamu anachokifanya huwa kina mwisho wake. Ukiwa mfanya biashara huwa ina mwisho wake. Ukiwa mfanya kazi huwa ina mwisho wake. Ukiwa mtu wa aina yeyote lazima huwe na mwisho wake. Na sifa kubwa kwenye maisha ya mwanadamu, lazima mwisho wako umalize na Mungu. Sikia nikwambie jambo la msingi, na hili ndio linakosesha watu wengi. Kuna mtu anaweza akapambana sana, ikafika hatua za mwisho mambo yakabadilika, hatua za mwisho mambo yakakataa. Elewa kwamba imebaki hatua za wewe kumkaribia Mungu ili Mungu asimame juu ya maisha yako. Maana chochote cha mwisho ili kimalize na utukufu lazima kiwe na Yesu ndani yake. Ukianza kuona mwisho wako unaanza kwenda vibaya bila mafanikio, elewa kwamba ndani yake Yesu hayumo. Na hii ndio siri ya watu wengi hawajui wafanya biashara ama wafanya kazi. Wanapoanza kuona maisha yao yanaharibika, anang'ang'ana tu kupambana, anang'ang'ana kufanyaje, wakati ni Mungu ndiye anamhitaji hatua za mwisho sasa asimame na Mungu imara, akae na Mungu. Chochote kile kinachokuwa kibaya kwenye maisha ya mtu, you need God there. Unamhitaji Mungu pale kwenye hatua za mwisho. Watu wengi wanafika hatua za mwisho, mambo yanaharibika, anataka kutumaini vitu vyake alivyonavyo, anataka kutumaini mambo mengine alivyonavyo, wakati hatua za mwisho ni hatua ambazo Mungu ndo anahitaji mtu aweze kusimama na yeye. Angalia aibu ambayo Mariamu aliyekuwa nayo huyu mwanamke, aibu ambayo kwao alikuwa akiweka kwao, lakini imeleta faida kubwa kwenye hatua za mwisho. Alikuwa ni sababu ya kupeleka Yesu ndani ya nyumba yao. Lazaro alimpenda Yesu kuliko kawaida, na Yesu alikaa kwa kina Lazaro kwa muda wa kutosha, akawa kama mmoja wa ndugu wa pale, kwa sababu alipelekwa na mwanamke ambaye alionekana si lolote kwenye maisha ya mtu. Alionekana ni mwanamke ambaye ni kahaba, hafai, lakini mwisho wake ulikuwa ni mwisho mwema. Mwisho wake alimaliza vizuri na akaleta sifa ya mabadiliko ndani ya nyumba ya kwao. Mtu wa Mungu unanisikiliza leo, maisha yako yakitaka yasimame imara, lazima hatua zako za mwisho kuwa tayari kung'ang'ana pamoja na Kristo. Hatua zako za mwisho kuwa tayari kusimama na Mungu kwa uaminifu. Maisha ya mwanadamu hayawezi yakawa bora endapo kama anamwacha Mungu nyuma. Huyu mama alionyesha kwanza ujasiri wa kipekee kwa kile ambacho aliwekeza muda mrefu, akaamua kwenda kukipeleka kwa Yesu. La, unajua kuna mtu huwa watu wengi wanafanya hivi. Mfano akifirisika na amenunua, alikuwa na gari, amefirisika na ana gari. Watu wengi wanaweza kuchukua tu ile gari lake aende akauze ili aanze mtaji. Jambo lolote likifikia mwisho, unahitaji upate neema ya kuanza upya. Na neema ya kuanza upya lazima umkabidhi Yesu maisha yako. Lazima nenda close na Yesu. Huyu Mariamu alikuwa ashajua hatua yake ya mwisho umefika. Itakuwaje ili asimame na hatua nyingine ya mwanzo ya kufaulu, ya sifa nzuri ya maisha yake. Ilibidi yale ambayo alikuwa anaweka kwenye ukahaba, ikabidi aende akaipeleke kanisani. Nikisema Yesu ni kama kanisa, na yeye ndo kanisa, akaipeleka kanisani. Akapeleka kanisani. Mimi nakumbuka kuna mama mmoja alipofika hatua maisha, mambo yameharibika sana, na umwa hajielewi, mambo yameharibika sana. Akaenda kanisani, akachukua masofa yake yote, mativi, vitu vyote vya ndani, akaenda akavikabidhi kanisani. Na akasimama na akaokoka. Mungu akaanza jambo jipya pale kwake. Mwisho wa mambo kuharibika ni hekima sana ya mtu kujua namna ya kusimama na Mungu kwa uaminifu. Angalia huyu dada alionekana atakufa na ataharibika kwenye mambo yasiyofaa, lakini Akaleta sifa nzuri kwao tena. Yeye ndo alikuwa sababu namba moja kumpeleka Yesu kwenye nyumba ya kwao. Siku zote kwenye maisha yake alikuwa anaenda na wanaume wengine, lakini hatua ya mwisho alienda na Yesu. Nikisoma Biblia vizuri na napata wanawake mashujaa ambao walikubali kufanya makubwa ndani ya familia yao. Naona wakina mama, wamama ni washujaa, akikubali kusimama na kumfuata Yesu kwa uaminifu, hata utoaji wake. Kwenye Biblia waliofanya makubwa kwa ajili ya utoaji ni wakina mama, tofauti na wale watumishi ambao Mungu alitembea na wao. Maisha ya huyu mwanamke hakuwahi kutembea na Mungu maisha yake yote. Huyu mwanamke hakuwahi kutembea na Mungu maisha yake yote. Lakini alichokifanya hatua za mwisho, alichokibeba cha samani, akaona mwisho wake aenda apeleke kanisani, ilimtambulisha na kumtangaza kwa kiwango kikubwa. Hadi Biblia inatuambia hivi, kila injili itakapohubiriwa duniani, habari za huyu mwanamke zisiache kutajwa, habari za huyu mama. Ukisoma habari za kina Ibrahimu, Ibrahimu walitoa ni watu ambao walikuwa wakitembea na Mungu muda mrefu. Ukisoma habari za wakina Nuhu, Nuhu walitoa ni watu ambao walikuwa wakitembea na Mungu muda mrefu. Angalia kwenye Biblia mwanaume ambaye alitoa, ambaye alikuwa atembee na Mungu muda mrefu, alafu akatoa vitu vya samani. Au hapo nitamsema kidogo Kornelio, lakini Kornelio alikuwa ni mchaji wa Mungu. Kornelio alikuwa na sala, alikuwa anaomba, ni mchaji. Lakini wengine wote kwenye Biblia wanaume walitoa ambao Mungu alitembea na wao. Ibrahimu kuja kutoa ni pale ambako Mungu alitembea na yeye. Kabla Mungu hajatembea na Ibrahimu, Ibrahimu hakuweza kutoa sadaka ama kutoa kwa ajili ya Mungu. Kabla Nuhu hajatembea na Mungu hajatembea na Nuhu, Nuhu hakuweza kutoa. Kabla Daudi Mungu hajatembea na yeye hakuweza kutoa. Kabla Sulemani Mungu hajatembea na yeye hakuweza kutoa. Lakini huyu mwanamke Mungu alikuwa atembea na yeye na CV zake zilionekana kuwa kahaba miaka yote. Lakini alitoa, sijui nani alimfundisha, lakini alijua nikitaka kumaliza vizuri lazima nilicho nacho nikitoe kanisani. Nilicho nacho lazima nipeleke mbele za madhabahu. Na akatoa. Ushujaa, wanawake wengi walitikisa mbingu Biblia. Wengi hawakutembea na Mungu. Hao wakina Dorcas hawakutembea na Mungu. Walifanya mema na mabadiliko yakaonekana. Baada ya wao kutenda makubwa ndipo Biblia ikaandika habari zao. Huyu mama ambaye alijulikana ataishia vibaya, na kwao walijua hata faulu ataishia vibaya, lakini mwisho wake ukawa ni mwisho wenye baraka na utukufu, kwa maana alikimbilia kwa Yesu, kwa maana alienda kwa Yesu. Alikuwa shafika tu anakataliwa na ndugu zake. Ilifika tu Lazaro kaka yake abarikiwi naye, ampendi. Martha ampendi, na akajua mwisho wangu ni wapi. Ukiona mambo yanakwama kwenye maisha yako, hatua wa mwisho, labda niongee, huwa anayebaki kuwa wa mwisho kuleta mabadiliko tena ya maisha huwa ni Mungu. Is only God, ni Mungu peke yake huwa ndio anabaki kuwa wa mwisho kukuanzia tena maisha mapya na tumaini jipya kwenye maisha yako. Sasa ili wengi wao hawaelewi. Wengi wao hawaelewi. Anafika hatua anakata tamaa yeye mwenyewe, anafika hatua CV yake inaharibika, anafika hatua mambo yanakataa, anataka ajibadilishe kwa namna nyingine, lakini mambo yanakataaga. Wa mwisho huwa anayebakiki tena kuleta mabadiliko kwenye maisha ya mwanadamu huwa ni Mungu. That's why lazima umkimbilie Mungu. Ukiona mtu yeyote ambaye mwisho wake umeharibika, yanakataa, lakini hajapata fursa ya kumkimbilia Mungu, ujue huyu anaenda kuteketea vibaya. Hata kama ana nini, hata kama ana mali zake, hata kama ana nini, aweza akafaulu tena. Mimi nakwambia ili uliyejaliwa kunisikiliza leo, unisikilize kwa makini na ufundishe na mtu mwingine. Sikia nikwambie jambo la msingi. Yule Mariamu Angelichukua yale mafuta ya samani, yale mafuta ya samani akaenda kuyauza sokoni, asingepata wateja, maana ilikuwa imebaki hatua ya mwisho kwenye maisha yake. Yaani angepeleka sokoni akayashusha hata bei, asingepata mteja. Lakini alipopeleka kwa Mungu yakapata usamani zaidi, na yakamfanya mwisho wake uonekane tena utukufu mkubwa. Lakini angeliachukua aende kuyauza sokoni, yasingeleta usamani na asingepata wateja. Mimi nakumbuka kuna majira kila kitu kiliharibika, naona hapa nafikia hatua ya mwisho, nikaanza kuchukua asset nilizonazo napeleka kuuza, wateja wapatikanaji. Naongea ukweli kutoka, yani ukweli wa Mungu. Nakumbuka nilienda kuchukua kompyuta ya thamani ya 500,000 napeleka kwa mtu ili yani leani anipe 50,000 nimpe kompyuta hiyo. Mtu anakataa. 50,000 kwa kompyuta ya 500,000 mtu anakataa. Amen. Maana hatua ya mwisho thamani unapoteaga. Sasa unayemhitaji aletaye thamani za hatua za mwisho ni huyu Kristo. Sasa usipojua hivyo ni hatari. Yaani napeleka mimi kompyuta ya 500,000 ndio naitoa Nairobi bado mpya, nampelekea mtu nipe 50,000 tu, nanyimwa. Nanyimwa. Nauza vitu nilivyo navyo sipati wateja. Napeleka leani ya vitu wanakataa. Hatimaye mwisho nikaacha, nikaanza kuomba. Hapo ndipo nikajua wa njia, yani wa mwisho anayebaki kwa mwanadamu is only God. Mungu ndo mwisho. Kila kitu cha kwako ambacho unakiona kiko sawa, ambaye anabaki kwa suluhisho ya mwisho is only God. Usipomkimbilia Mungu utaibika vibaya. Usipomkimbilia Mungu utaharibikiwa. Emato kitu sambaria. Usipomkimbilia Mungu mambo yanakataa. Na ndio maana unataka kujiuliza maswali kwamba watu wanakuambia, si mambo ni magumu, si mambo ni magumu. Kanisani aje? Ujiulize, mambo ni magumu outside of the church, not in the church. Mambo ni magumu nje ya kanisa, sio ndani ya kanisa. Nje ya Mungu, sio ndani ya Mungu. Mambo ni magumu. Je, kuja kwa kanisani ndio unaona yatakuwa magumu zaidi? Wakati anayebaki wa mwisho kwenye maisha ya mwanadamu ni Mungu. Mungu ndiye anabaki wa mwisho. Naongea na nani ananielewa? Amen. Ukiona mambo yanagoma, ukiona mambo yanakataa, wa mwisho ambaye judgment wa mwisho, mwenye kuamua hatua yako ya mwisho maisha yako ni Mungu. Na huyo unatakiwa muendee. Huyo unatakiwa muendee. Na baraka ambayo anabarikiwa na huyu mwanamke, amemwendea kwa kile sasa cha thamani ambacho alikuwa nacho, amebaki nacho, alichokifanya kwenye mambo yake ya ukahaba. Ndipo akabeba akamwendea. Akajua, ameingia kwa Simoni, Simoni mkoma, haijalishi na mimi na ukahaba wangu atanipokea. Na hatimaye Simoni anamlaumu, anaanza kumhukumu mwanamke wakati yeye mwenyewe Yesu ameingia kinyume na tofauti ndani mwake. Haleluya. Anamhukumu huyu. Yesu anamwambia, wewe, watu wawili walikuwa wanadaiwa deni, mmoja 50, mwingine ngapi, wakasamehewa. Nani atampenda mwenzie zaidi? Akamwambia ni yule aliyesamehewa zaidi. Sasa aelewe kwamba na yeye ni neema tu imeingia kwake. Moja kwa moja yule mwanamke aliondoka na Yesu mpaka kwao. Angalia mwisho wa mwanamke ambaye ananibariki. Sana walishikana mkono na Yesu wanaenda. Watu wote wanajua yule kahaba sasa, kama sasa ndo kuopoa, ameopoa sasa mwanaume. Mwanaume huyu ni nini? Sio mwanaume yuko peke yake. Ukiangalia nyuma ni wanaume kama 12 wana ndefu ndefu na makanzu ndefu. Nafikiri alipofika nyumbani kwake Lazaro alipiga kelele, huyu sasa dadangu ameshindikana, ameiletea nani sasa? Halo? Halo? Nani ananiletea nyumbani?
Jamaa anaingia na mwanaume. Kaka Lazaro, achana wale wanaume wote ambao nilikuwa nakuletea. Nimekuja na mwanaume sasa wa wanaume, atembeagi peke yake. Ndio nimekuja naye sasa. Naona Lazaro alichungulia mara mbili mbili. Akaangalia ni nani amemleta. Akaangalia, wanashikana mkono, wanatoka Simoni wanaenda kwa Lazaro. Jamaa ameleta. Lazaro anamwambia Martha, njoo sasa uone mdogo wako. Kama ni ukahaba amezidi, amekuja na zaidi ya 10. Zaidi ya 10. Kumbe yeye Martha anambia, wewe mimi namaliza vizuri. Alikuwa ni sababu ya kumtambulisha Lazaro. Angalia alichokuja ukifanya mwisho wake. Sababu ya Lazaro kufa akafufuliwa. Huyu Martha, huyu huyu. Amen. Huyu huyu ambaye ni kahaba. Huyu mwambie mwenzio, achana CV yako, ni heri umalize vizuri. Usijidharau. Mshike mkono mwambie usijidharau na hali ulionayo. La msingi ni kumaliza. Mwambie jambo msingi ni kumaliza. Mwambie unamalizaje? Shikamana na Yesu, haleluya. Anapeleka mpaka nyumbani. Akafika pale Yesu akakaa pale. Biblia inaandika vizuri kitabu cha Yohana. Alikuwa ni mmoja wa ndugu pale. Yesu alikuwa anakula na kunywa pale. Alikuwa akitembelea pale. Ilikuwa ndio sasa alipelekwa na huyu kahaba aliyejulikana ni kahaba. Halo. Ndio akampeleka pale. Yesu alikuwa anatembelea pale mpaka Lazaro anakufa. Wanamtumia message, rafiki yako anaumwa. Aliitwa rafiki. Rafiki wa Yesu aliitwa Lazaro. Kwa nini Lazaro alimpenda sana huyu Yesu? Nafikiri Lazaro alimpenda Yesu kwa sababu CV ya dada yake ilikuwa ni mbaya. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kubadilisha maisha ya dada yake. Ndio maana Lazaro akamfanya Yesu kuwa rafiki yake. Amen. Rafiki. Haleluya. Mwisho wa Yesu. Mwisho wa huyu kahaba, niite kahaba, ulikuwa ni mwisho wa utukufu. Mwisho wa utukufu. Wakati mambo yanaharibika ndio unabaki suluhisho wa mwisho ni Mungu. Shida wewe sasa unaenda mbali na Mungu tena. That is very bad. Mimi nakwambia ukinielewa, ulichonacho sio sababu ya kukusaidia. Mimi nakwambia ukweli. Na kama uamini, fika hatua za mwisho, alafu nenda ukauze nguo zako kama zitauzikana. Kama waelewe, na fika tu hatua za mwisho. Labda haujafikia kiwango cha mwisho kama sisi tushagaye kufikia. Sisi tulifikia hatua za mwisho. Unafungua ofisi salon, unapigwa doro mpaka asubuhi, mpaka usiku unapigwa, kuna hata mia, unashangaa nini? Unaanza kuuza vitu, hakuna anauza. Una hamna. He? Ngambia hapa hapa na Yesu hapa, hapa ni kwa Yesu hapa. Sasa yeye ndio njia, anaanza kuonyesha njia. Unapoenda kwake hatua za mwisho, yeye ndio anaanza mwanzo. Yaani wewe umepambana ya kwako, umekuwa unaanza kuanzia mwanzo, pita za njia hii, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. I say, nakumbuka ile kompyuta yangu nikaanza kutembea nayo mjini, nakumbukaga. Mimi this is, you know what I'm talking to you, nakwambia serious. Nikaanza kutembea nayo mjini sasa kwenye, sinajua kompyuta thamani 500,000. Kwa sababu kompyuta thamani 500,000, bando la bati kipindi hicho ilikuwa sio 160,000. Sio 160,000 kama sikosei kipindi hicho. Naambia kama bando la bati ni 160,000, kompyuta ni 500,000. Kwa hiyo nikipeleka hii kompyuta wanipe bando la bati ni rahisi. Sio hivyo? 160,000 kwa 500,000 si rahisi. Nikaanza kutembea nayo town. Nani anakupa? Na epeleka, naomba na kompyuta niache, unipe bati kuja kulipa, hamna. Tunataka hela. Na kompyuta niache, mpaka ikabidi hatua mwisho nikairudisha ndani. Ndo nikaanza kumtafuta Mungu. Ndo nakuja kumpata Mzee Sangawe, akanipa bati hata bila bati 20, hata bila 100. Mungu, hatua za mwisho ni hatua za Mungu. Amen. Hatua za mwisho ni hatua za nani? Muulize mwenzako ni hatua gani? Kama uko hatua za mwanzo, wewe komaa na kiburi chako cha kufanya shughuli zako, mambo yako. Ukiwa kwenye hatua za mwisho unaonekana mwenye limkosi, na kama una fani unaonekana hamna.
Yaani mpaka unajiuliza, mpaka yani unajiona, unajikataa, mpaka unajichukia, unajikinai mwenyewe. Hizo ni hatua za mwisho. Hivi shida ni nini? Hatua za mwisho. Ukiwa mbali na Mungu unaenda kuangamia. Maana mwisho wa akili ya mwanadamu ndio mwanzo wa akili za Mungu kukusaidia. It means that ukiona unafika hatua za mwisho, you need God. Mungu ndo anaanzia hapo. Jitahidi sana kumsaidia mwenzio na kumshauri mwenzio yoyote anapoona kwamba amechoka akili yake, mwambie unamhitaji Mungu. Anapoona kwamba amefika mwisho, haoni njia tena, haoni msaada tena, haoni pa kwenda tena, mwambie hapo sasa wewe ndio unamhitaji Mungu. Kwenye hatua, kwenye hizi hatua ulizofikia unahitaji Mungu. Asiangalie mali. Asiangalie mali, hatua za mwisho wa mali haikusaidiagi tena. Amen. Sema kwa damu ya Yesu. Toa sauti, sema kwa damu ya Yesu. Sauti tena, sema kwa damu ya Yesu. Nakataa kumaliza vibaya kwa jina la Yesu. Sema tena, nakataa. Nakataa kumaliza vibaya. Ewe shetani unayepambana na mimi, hatua za mwisho na kuamurisha leo, achia kazi zangu, achia ufahamu wangu, achia akili zangu, achia kwa jina Yesu. Ewe shetani, na kusemesha leo, mahali popote unakojificha kunishambulia, hatua za mwisho niachie leo, yayuka kwa jina Yesu. That is a very point. Hatua za mwisho ndo hatua ambaye shetani anakuwa na nguvu kuliko unavyofikiria. Ngoja nishuke hapo nielewe. Hatua za mwisho ndo hatua ambazo shetani huwa anakuwa na nguvu kuliko unavyofikiria. Unaweza ukaenda ukajiua na una nyumba nzuri, lakini unaona mambo yamekataa. Yaani you have a big house and a good house, lakini unahisi kujiua, unaona mambo yamekuwa ni magumu. Na you have good house, na kuna ambaye anapanga, ana kachumba kamoja, ana relax. Lakini wewe kwa sababu umefikia hatua za mwisho, unatamani kwenda kujiua na una good house na una nyumba nzuri. Maana hatua za mwisho adui anakuletea kila aina ya roho, kila aina ya moyo, kila aina ya namna to make you to give up, kukufanya uchoke, ukate tamaa, uchukue hatua ambayo sio nzuri. Halo? Hatua za mwisho shetani anakuletea roho ya hasira isiko ya kawaida. Unahisi tu hasira muda wote. Unahisi yani unahisi panic muda wote. Hapo kwenye hatua za mwisho usipokuwa makini unaenda kuangamia, na wakati wewe huko vizuri kuliko hata mwingine ambaye anapeta. Hatua za mwisho ni hatua za umakini sana. Shetani anakuwa ni mkorofi kuliko unavyofikiria. Shetani anakuwa mgomvi kuliko, anapambana kuangamize na una sifa ya kupenya. Huyu mwanamke angeenda kujiangamiza vibaya, kwao ulikuwa endagi tena, maana alijijua yeye ni kahaba tu, lakini alijua hii ni mwisho wangu wa kumaliza ukahaba, ikabidi akimbie kwa Yesu. Na alipeleka CV nzuri sana, alimpeleka mwanaume wa wanaume kwao. Alizoea kupeleka wanaume wa kawaida, lakini mwisho wake sasa akamwambia, kaka, nimekuletea mwanaume hapa sasa, nimekuletea mwanaume. Ulikuwa unanisema huyu ni mwanaume, nimekuletea. Na Lazaro alipoangalia akasema, yes, huyu ni mwanaume nimeniletea. Na atembeagi peke yake, ana watu 12 nyuma yake, tena wote wenye kuvaa kanzu ndefu na ndevu ndefu, alafu wanakuwa na shandaraisi muda wote. Lazaro akasema, hapa sasa ndio umeniletea mwanaume hapa. Hapa. Akamwambia, sasa mimi ndio nimemaliza ukahaba, nimeacha ukahaba, nikimleta nimemuopoa huyo. It was very fantastic. Tusi jamaa amemaliza ukahaba vizuri. Yaani mimi sasa nimemaliza ukahaba wangu nikimpata huyu mwanaume ambaye ni Yesu Kristo. Mwambie mwenzio hatua yako ya mwisho ni nani? Ni nini? Halo? Nani ananielewa? Tuko pamoja?
Unaweza kumfundisha mwingine? Amen. Mimi nakwambia ndio siri, usipoelewa hilo shauri yako. Ukiona mambo yanakugomea ya mwisho mwisho, hapo unamhitaji Mungu. Na hapo ndo adui shetani naye ni mkorofi kuliko unavyofikiria. Hata muda wa kuja kanisani atakuona kanisa ndo mbaya kuliko unavyowaza. Atakuona kanisa ndo mbaya. Yaani utakuwa unaiona kanisa ndo mbaya. Na hata ukiona watumishi wanakuambia habari za kimungu ndio unawachukia kuliko. Maana shetani anajua huu ndio hatua mimi kumkandamiza za mwisho. Maana shetani anafanya vita hatua za mwisho ya maisha ya mwanadamu. Ndio maana Biblia inakwambia sikio la kufa lifanyeje? Kumbe unajua. Biblia iongee samani, Waswahili wameongea. Sio Biblia. Waswahili wameongea sikio la kufa lifanyeje? Maana ndio kwenye hatua ya mwisho. Ni hapo ni issue. Alisikiagi dawa tena. Acha kwenda. Maana ni hatua ya maana hatua ya mwisho adui yani anakuwa na nguvu kuliko. Ana nguvu. Ile roho ya kutamani kujilipua ndio ina nguvu. Roho ya kujitamani kujiua ina nguvu. Roho ya kujitamani kukulia, kukata tamaa, uende upigane ukasirike ndio ina nguvu kuliko roho ya kukufariji, kuliko roho ya kukwambia njoo. Ile roho kusema leo naenda yani leo lazima nikajilipue, yani inakuwa na nguvu, maana shetani huwa ana nguvu hatua za mwisho. Kwa hiyo na wewe hapo ukimkosa Mungu hatua hizo unaharibikiwa. Unakufa, mambo yanaharibika. Mimi naongea hii, usiponielewa kuna kuteketea kwako. Simama imani, nenda ukasaidia mtu mwingine. Hebu simama hapo ulipo. Simama. Unaona, huyu Simeoni alianza vizuri na Yesu na akamkaribisha Yesu nyumbani kwake, lakini mbaya zaidi, hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho Yesu akaondoka na Mariamu. Ni yeye maneno yake ya ovyo. Sema Bwana Yesu nisaidie nisimalize vibaya. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu nisaidie nisimalize vibaya. Hatua zangu za mwisho ziwe na ushindi na utukufu mwingi kwa jina la Yesu. Sema tena, hatua zangu za mwisho ziwe za ushindi na utukufu mwingi kwa jina la Yesu. Ewe shetani, sauti, ewe shetani na malaika zako wote unayepambana nami hatua za mwisho, ninakuamurisha leo kwa mamlaka jina la Yesu, kila mahali ulipo unakojificha kufanya vita na mimi, kufanya vita na kazi yangu, kufanya vita na ndoa yangu, kunikatisha tamaa, kunivunja moyo, kuniletea roho ya kukata tamaa, na kuamurisha leo kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, waka moto, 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 yayuka, toweka, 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 achia afya, achia kazi, achia biashara, achia ndoa. Ewe shetani, ninakuamurisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mahali popote unakofanya vita na baraka zangu na maisha yangu na hatima yangu, na kuamurisha leo, na kuamurisha leo kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, yayuka, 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 teketea, fire, fire. Sema tu waka moto, waka moto, shambulia shetani huyo. Waka moto, sema shetani na kuwasha moto na kulipua. Achia, achia hatua zangu za mwisho. Achia mwezi wa 12 nimalize vizuri. Achia hatua zangu za kuingia kwenye kazi na ajira. Ewe shetani, I command You now in Jesus name Nazareth, na kuamrisha rakaposhetekeneraboshapa, waka moto, waka moto, na kuteketeza na kuangusha rina maraposhakapapa, na kulipua hatua zangu za mwisho za mikwenda kupokea hatua ya ndoa, na kulipua moto hatua za mwisho ya kwenda nyumbani kwetu kutoa mahali, na kuamrisha shetani unasimama hapo, achia, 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 achia moyo, achia moyo, achia moyo, kamata moto na kulipua na kuteketeza kwa moto na kuwasha kwa moto na kulipua kwa moto, fire, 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 kamata moto na kuteketeza. Ewe shetani na malaika zako wote, ewe shetani, hatua zangu za mwisho mimi kubarikiwa na kufaulu, na kuteketeza na kuangamiza na kuwasha moto na kulipua hatua za mwisho ya afya na kuwasha moto reke shanta tata chia inarabosha tata endekesha papa rabosha tata endereka papa shapa, na kuamrisha, na kuamrisha, ewe shetani malaika zako, ewe shetani, wajumbe wa kipepo, wajumbe wa kuzimu, falme za uchawi, falme za giza, naziamurisha mara moja, choma, nazilipua moto, nazilipua moto, nazilipua moto, fire rataka rabosha tetete randa rabosha papa randa mama rabosha papa, achia ina mama rabosha te poko shatatata, achia, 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 achia hatua za kanisa, achia, achia, achia nafsi ya Fransi, achia akili ya Fransi, achia ufahamu wa Fransi, hatua zake za mwisho wewe kwa vizuri na kwa amuru ya shetani, mwachie mara moja, achia mara moja, achia mara moja, achia akili ya Fransi, achia ufahamu wa Fransi, achia mara moja. Yeye wa mama akichawi, na mtoa Fransi porini, na mtoa ziwani, na funga fungua mairizi zote aliyovalishwa kwenye mikono yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, na zilipua, nalipua, nalipua falme za wamama, nalipua falme za wachawi, nalipua wachawi wote, nalipua, nateketeza, nawasha moto, fire, retekesha narabosha baba, yeuka inamamarabosha baba, teketea, retekesha baba, choma kachia nafsi yake, choma kachia akili yake, toka mara moja, inarabosha tata, retekesha narabosha baba, omba tu, omba, yaisha shetani, piga shetani, ranamasha baba, yayuka, yayuka kwa moto, inerebosha tata, retekesha baba, achia ufahamu, yeyuka, achia mara moja, achia, nafungua kamba zifungwa katika ulimwengu wa roho, zile kamba za kichawi, kamba za mapepo, kamba za mizimu, kamba za wachawi, kamba za wamama wa kichawi, kamba za wababa wa kichawi, kamba za ushirikina, kamba za mizimu, na mtoa Fransi, ewe ndebile, toka ziwani, toka ziwani, toka kwenye magesi, toka hotelini, toka porini, toka makaburini, wanaraboshapa na kutoka kwenye makaburi, inaraboshapa, wale kufunga, wale funga nafsi yako, saikolojia yako, akili yako, yuka, achia, wanarabosha tata, nafungua ufahamu wako mbele na nyuma, nafungua akili zako, nafungua ufahamu wako, nafungua upeo wako, nafungua akili yako, yuka, wanarabosha tete, ina mama shapa, kachia, inarabosha pa, kachia akili yake, kachia mara moja, nawasha moto, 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 nawasha moto. Enyi mashetani, enyi wachawi, enyi mapepo, mnayekamata akili ya Fransi na maanisha mara moja, kachia Rikeshandaraboshapa, nateketeza mara moja wachawi wa kike yanaraboshapa, mashetani anayefanya vita juu yangu inapaparaboshapa, mashetani anayeshambulia huduma yangu nateketeza, naripua kwa moto, nawasha, achia mke wangu Veronica Poroboshaka baba, enyi mapepo yote, enyi uchawi na uganga, nateketeza kwa moto kila falme zote, wanarabosha baba, elekesha tata, nawasha moto, naripua moto, nateketeza kwa moto, nawasha moto, naangamiza kwa moto, napiga moto, nateketeza kwa moto, napiga falme za giza, napiga uchawi wa giza, kwa maana imeandikwa, kwa maana kushinda kwetu sisi si juu ya damu na sisi, sio juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Napiga jeshi la pepo wabaya, nateketeza walezi ya pesa, walezi ya hatua zangu, walezi ya baraka, walezi kukamata mioyo ya watu, mapepo yanayofunga mioyo ya watu, unaleta uzito ndani ya watu, wakate tamaa kuzuia ibada, wakate tamaa ya hatua zangu za mwisho kubarikiwa, lazima achia, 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 achia. Napiga upinzani wako, upinzani unainuka ndani ya watu, nateketeza, naripua, ripua, naangusha, angusha, napiga piga, naripua, nateketeza, wanaraboshetete ukapapapapa, nawasha moto, nawasha moto, Ina mama raboshapa, napiga moto, napiga moto, enerekesha baba, nasamburukia kwa moto, nateketeza kwa moto, naripua kwa moto, nawasha moto, naangusha moto, napiga falme za kichawi, napiga mizimu na uganga, nateketeza mapepo namna yote wanayeshambulia moyo wangu, wanayeshambulia moyo wangu, wanayeshambulia familia yangu, wanayeshambulia mke wangu, wanayeshambulia watoto wangu, wanayeshambulia kanisa, nawasha, natuma moto, anarabosha baba. Neno la Mungu ni moto lao, nawasha moto enyi mashetani, enyi mizimu na uchawi na uganga, enyi falme za giza, enyi roho za kushindwa, roho za uganga na mapepo, waka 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 waka, teketea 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 teketea, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, na kulipua mara moja, na kulipua mara moja, na kuteketeza mara moja. Fire fire fire, enereboshapa, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, achia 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 achia, achia moyo baba yule, achia mioyo, achia mioyo, achia upenyo, achia pesa, achia achia achia, achia, achia moyo wake, achia achia achia, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia achia achia, achia ajira, achia kanisa, achia pesa, achia biashara, achia fire na kuteketeza enyi mashetani, enyi mashetani, mashetani, enyi mapepo, enyi waganga, enyi shetani, malaika zako, waka moto, waka moto, waka moto, na wakusanya katika umbo moja. Ninazama katika ulimwengu wa roho kufanya vita nanyi, na wateketeza na wasambaratisha. Achia hatua zangu, achia njia yangu, achia mara moja, waka moto, waka moto, waka moto, na kulipua kwa moto, fire fire fire, wanarabosha tata, fire fire fire, wenekesha baba, waka moto, waka moto, anarabosha pa, teketea kwa moto, enerebosha pa, na kulipua mara moja, ina marabosha pa, waka moto, waka moto, waka moto. Rete kanarabosapa, endeka papa shapapa, eneraboshapa, achia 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 achia, achia hatua zangu, ina mamaraboshapa, na kuteketeza, ina mama shapa, na kulipua kwa moto, rete kapapa, na washa moto, na vunja fire fire, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwenye falme za giza, natuma moto kwenye falme za giza, mapepo na uchawi na uganga, natuma moto, natuma moto porini, natuma moto makaburini, natuma moto ziwani, natuma moto angani, natuma moto uvunguni, natuma moto kila maeneo yanarabosha baba, waka moto, waka moto, waka moto, walioshikilia hatua zangu, walioshikilia afya yangu, walioshikilia pesa, nalipua najitoa kwenye mitego ya tu. Enyi mapepo, enyi mapepo najibadilisha kuja kama simba, kuja kama mbwa, kuja kama paka, nawasha moto, nalipua, nalipua kwa moto, fire fire. Mapepo analeta ugumu ya kazi, ugumu ya ndoa, ugumu ya pesa, ugumu ya namna yote, napiga, napiga, achia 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 hatua zangu, achia hatua zangu, achia hatua zangu, achia afya yangu, nateketeza, naangusha. Imeandikwa, ingana nenda katika mwili, sifanye vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zinaweza hata kuangusha ngome. Naangusha ngome za mapepo, ngome za kichawi, ngome za mizimu, ngome za ushirikina, naziteketeza, napiga, napiga, nateketeza, inarabosha baba, nawasha moto. Imeandikwa, kila silaha juu yangu haitafanyikiwa. Napiga hizo silaha zote, silaha za wanadamu, silaha za watu wabaya, fire, waka moto, we baba, we mama, na kuteketeza na kulipua kwa moto, teketea, teketea, waka, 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 na kulipua na kuyayusha moto, waka moto. Wewe upinzani wote unafanyika, upinzani wa namna yote katika ulimwengu wa roho, na ulipua, na ulipua, na ulipua, na ulipua, na ulipua. Achia, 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 achia maisha ya watu, achia mioyo ya watu, achia, achia, achia watu wafunguke, watu wajitolee, achia baba yule, achia mama yule, achia, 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 achia. Emerekesha pa na kupiga, na kupiga wenye mashetani unayefanya vita tu ya mwisho, lipua, fire, fire, fire. Rakashandarabosha pa, sitomaliza vibaya, sitashindwa, nakataa mauti, nakataa magonjwa, nawasha moto, nalipua, nateketeza. Moto, waka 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 moto. Achia, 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 achia pesa, achia pesa, achia malango ya pesa, achia malango ya pesa. Navunja misingi ya kipepo, navunja misingi ya kichawi, navunja misingi ya kiganga, vunja mapepo, nateketeza, nalipua moto, navunja raboshata kila misingi yote ya uovu iliyotoka katika ulimwengu wa roho, nalipua, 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 wanaraboshata endekesha baba, nawasha moto ugumu wa namna yote uliotaka katika ulimwengu wa roho, naangusha ugumu huo, ugumu wa Kipepo, ugumu wa kichawi, kufunga mioyo ya watu wasimtolee Bwana. Naangusha ngome, napiga, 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 nateketeza, naripua kwa moto, naripua kwa moto, fire, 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 teketea, teketea, achia, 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 waka, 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 omba, omba. Rekeshanaraboshata, enerereshapa, omba, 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 anaraboshapa, enerereshapa, inamamashata, rakapapapa, anaraboshate, anaraboshapa, inamamashapa, na kuteketeza, na kulipua, na kuteketeza, na kulipua, na kuteketeza, na kulipua, na kulipua, na kulipua, na kulipua, inaraboshetekenere mamaraboshata, atatatatatatatata, mamaraboshetekenere, yanoroboshataka papa, mama raboshatata, kwa damu ya mwana kondoo, endekeshatatata, anaraboshatata, enereboshapa, waka moto, waka moto, waka moto, enyi mapepo yote, waka moto, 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 achia tumbo la, achia tumbo, achia ndoa yake, achia mume wake, achia mume wake, achia mwanamume wake, na kuamrisha kila roho za upinzani katika ulimwengu wa roho, upinzani wa kichawi, upinzani wa kipepo, upinzani wa namna yote, upinzani wa mizimu unayesimama juu ya ndoa yako, unayesimama juu ya mwanaume, na ulipua moto, nateketeza, na washa, na washa, naangusha moto, napiga, napiga, fire, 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 reteketete, fire, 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 rapa, pa, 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 fire, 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 elekeshatata, fire, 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 ina mama rabosha, achia, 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 nafungua malango ya pesa, achia, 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 waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, upinzani wote, waka moto, upinzani wote, upinzani wa kichawi, upinzani wa kiganga, upinzani wa mizimu na mapepo, upinzani wa namna yote, ushirikina unayefanyika kwa sirini na ulipua moto, uchawi unayefanyika kwa sirini na washa moto, fire! Nateketeza, naangusha, napiga, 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 endekarabosha baba, na kuteketeza, na kuwasha moto, na kulipua kwa moto, waka moto, achia, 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 enderebosha baba, fungua wingu la pesa, fungua malango ya pesa, fungua malango ya pesa juu ya kanisa, fungua malango ya pesa juu ya kanisa, ina mamarabosha ba, etekenerekesha ba, wanarababarabosha kwa damu ya mwana kondoo, itekenerabosha ba, kwa damu ya mwana kondoo, ina mamarabosha ba, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, omba raposhetekenerabosha ba, fungua malango ya pesa, rina mashapa.
Omba juu ya kanisa, omba juu ya kanisa, omba juu ya kanisa. Fungua malango ya watu, fungua, omba juu ya kanisa. Mahudhurio ya watu waongezeke, matendo makuu yatendeke, miujiza ifanyike, mambo makubwa yafanyike. Haijalishi ni mwisho wa mwezi, lakini Mungu ainue watu, tuone mahudhurio ya watu. Ibada ya Jumapili, ibada ya Alhamisi, tuone Mungu akileta watu wanabeba mfedha, watu wanabeba mali ya nchi. Omba juu ya kanisa, omba, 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 omba. Shaka Baba, inua mioyo ya watu, mioyo ya watu waliorudi nyuma, waliokata tamaa. Baba, rejesha mioyo ya watu. Rika paka rabu shata. Baba, inua mioyo ya watu. Baba, wape shauku, wape amani na kiu ya kuja kanisani. Rika paka shete kele rika rabu shapa. Kokori na marabu shata tata paka rabu shete kele rika rabu shapa. Kwa damu ya mwana kondoo rinda rabu shaka pa na wakusanya na waleta rika rabu shata kapa kwa damu ya Yesu rinda marabu shapa yete kele rabu pa inua mioyo yao, naleta mahusiano ya watu Bwana, twende zaidi, twende zaidi. Rika papa nakusanya, naleta mama yule, namleta mama yule alikata tamaa, namleta kijana yule, nainua mioyo yake, namleta, namkusanya, naweka katika nyumba yako yote raboshata mama raboshete yeteke rinda raboshata raba raba yeteke tete shanda rabo yote raboshata. Ndio Bwana. Asante Yesu, shukuru Bwana imekuwa. Asante Bwana kwa ajili ya kanisa. Asante Bwana. Shukuru Bwana kwa ajili yako. Mwombe Baba asikupite, akupe pesa, akupe neema. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu mwaminifu. Asante Bwana majeshi. Asante Roho Mtakatifu. Asante juu ya kuitetea kanisa lako. Asante juu ya kutetea maisha yetu. Asante Mungu. Asante Mfalme. Asante Bwana mabwana. Asante Mungu liye yakarabushaka. Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme. Arandarabushaka. Asante Yesu. Asante kimbilio letu. Amen. Piga Yesu makofi. Naomba tukae. Nabarikiwa sana habari za huyu mwanamke, namna ambayo mwisho wake ulivyokuwa mzuri sana. Akarudi kwao na mwanaume wa wanaume, mwanaume wa wanaume. Alizoea kwenda na tu wanaume, akaenda na mwanaume wa wanaume. Mwisho mzuri. Rakasheterinda rawashapa. Very mwisho mzuri. Kanisa, naomba nikutie moyo sana. Ukiona jambo linakuwa gumu la mwisho, inakuwa ni hatua ya mwisho, ndio hatua ya kusimama na Mungu imara, ndio hatua ya kukaa na Mungu kwa uaminifu, ndio hatua ya kukaa na Mungu vizuri sana, ndio hatua ya wewe kushikilia Mungu. Bwana, jambo la mwisho ndio hatua ya kuwa na Mungu. Ukinielewa mwongozo unayekwambia, utaona. Ukitoka hapa, naomba usikose mtu wa kwenda kuongea naye, usikose mtu wa kwenda kumshuhudia, usikose mtu wa kwenda kuongea naye neno la Mungu. Na kushauri, hiyo ni njia pekee ya baraka yako wewe. Maneno mengi watu wanayasikia, maneno mengi watu wameambiwa, maneno mengi mtu anakuwa anayapata kwa watu, lakini neno kutoka kwa Mungu anakuwa anakosa. Neno la kuambiwa na mtu kwa ajili ya kuja kanisani anakosa. Nenda uwe sababu, umwimbie sikioni kila siku. Si kwamba asikie, anasikia. Na neno linafanya kazi. Neno ni roho, linabakiki, linatumika ndani ya moyo wa mtu. Usiache kumsaidia rafiki yako kumwambia, ndugu, hatua ya mwisho huwa ni Mungu. Aliyebaki kwenye maisha, hatua za mwisho ni Mungu. Kwa hiyo mrudie Mungu, nenda kwa Mungu. Ambia, vitu huwa havimsaidii mtu, watu huwa hawamsaidii mtu, marafiki hawamsaidii mtu, ndugu hawamsaidii mtu. Wa mwisho huwa anayebaki kwenye maisha ya mtu huwa ni Mungu peke yake. Huyo aliyebaki kumondolea aibu na kumpa CV nyingine mpya ni Mungu peke yake aliyemkimbilia na mali yake.
Omba, nenda ushuhudie mtu, na nikuone kwenye ibada ya Alhamisi, na nikuone Jumapili utakavyokuja na shauku, mkesha wa Ijumaa, huko tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya Krismasi. Mungu akubariki. Shika sadaka yako ya baraka. Ukiwa na sadaka ya neema kunyungamanisha ya mwezi wa 12 kwa ajili ya kuvunja vikao, usisite kuileta kwenye madhabahu na ukaiweka na ukamwomba Mungu juu ya sadaka hiyo. Usiitupe, unanena. Sadaka yako ya upendo ulionayo kwa Mungu utaitoa kwenye kikapu hicho, naye Mungu wa mbinguni atakubariki na atakusaidia. Baba, nakushukuru kwa ajili ya matoleo yetu, nasema asante kwa neema na nguvu. Baba, kila mmoja aliyehudhuria siku ya leo, hata na wale hawakuhudhuria, naomba neema yako itembee na wao, wape shauku, wainue mioyo yao, wafanyikishe, wabariki tena Bwana, ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini. Asante Roho Mtakatifu, kimbilio letu, mtetezi wetu, Mungu wa neema, Mungu mwenye nguvu, Mungu uliye msaada wetu, uliye na baraka juu ya maisha yetu. Asante Bwana Yesu. Amen. Ukiwa na fungu la 10 unaweza kuomba bahasha ya fungu la 10 na Mungu atakubariki. Na bahasha hiyo ya zaka utanipa kwenye mikono yangu. Amen. Naomba tusimame tumletee Bwana matoleo. Asante. Ukiwa na fungu la 10 utaleta hapa kwenye madhabahu na Mungu akubariki. Nitaishika. Ukiwa na sadaka yako ya kinabii ile ya kutunani mjue, jiungamanishe, nena. Madhabahu ina nguvu ya kukusaidia. Hakika ina nguvu ya kukusaidia. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna mwenye ishara kuu kama wewe Yesu. Imba hakuna, hakuna kama wewe. Asante Yesu. Hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu. Tusimame. Kama wewe Yesu. Baba, nabariki taifa hili. Baba, nabariki watu wako, uaminifu wao. Mungu, naomba watangulie wanapotoka hapa na kwenda majumbani kwao. Baba, ninaomba neema yako iwe pamoja na wao. Baba, ninaomba nguvu zako ziwe pamoja nao. Wafanyikishe waingie hapo watokapo. Fanyikisha shughuli za maisha yao. Weka upenyo wa kazi, weka upenyo wa biashara, weka upenyo Bwana. Leta amani kwenye ndoa zao, leta amani kwenye familia zao. Baba, ninakuomba msaidie kila mmoja atokapo hapa, adui asilete roho za malipizi. Asante Mungu, umekuwa baraka kwetu, tumefunga, umetubariki. Baba, nakuomba wingu lako liende na wao, nafunga roho za malipizi juu yao, nazifunga juu ya watoto wao, juu ya shughuli zao, biashara yao, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Salimia watu watatu, mwambie hongera sana, hongera sana kuwepo nyumbani mwa Bwana. Mpe hongera sana sana.